Ondoa vitu hivi kwenye pochi yako, kwenye begi lako, kwenye wallet yako, kabla mambo yako hayajaharibika. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Na moja kwa moja tuende kwenye somo letu la leo, ambapo nitakwenda kukueleza baadhi ya vitu ambavyo inaaminika kwamba vinaweza kuleta mikosi au vinaweza kuleta bahati mbaya katika maisha yako, kama vitu hivi vikiwa vipo katika pochi yako au katika begi yako ambayo huwa unabeba mara kwa mara unapokuwa unaenda kwenye shughuli zako. Ingawa haya ni mambo ya kiimani, mambo ya mila, mambo ya jadi, lakini watu wengi wanaamini hivyo. Kwa hiyo sio mbaya kama na wewe ukisikiliza na ukachukulia hatua hilo swala kama umeona linakugusa. Kwa hiyo baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikakuletea bahati mbaya au vikakuletea nuksi, vikakuletea mikosi vikiwa viko kwenye pochi yako au begi yako ni vitu kama vifuatavyo. Kwanza kabisa, kwenye pochi yako au begi yako usiweke kitu chochote chenye ncha kali. Naposema kitu chochote chenye ncha kali inamaanisha kama vile sindano, pini, wembe, yaani kitu chochote ambacho kina ncha, ambacho kinaweza kusababishia jeraha, yani kinaweza kukutoa damu. Basi kitu hicho usikiweke kwenye pochi yako wala kwenye begi yako. Kitu hichi huwa kinaleta mikosi na bahati mbaya. Hicho ndicho kitu cha kwanza ambacho hakikisha kama unacho kwenye begi yako, una pini yoyote kaitoe, una wembe nenda kautoe. Usibebe kitu kama hicho kwenye pochi yako wala kwenye begi yako unapokuwa unakwenda sehemu yoyote. Utoe haraka sana, vinaleta mikosi. Kitu kingine cha pili ni vitu vilivyovunjika au kuchakaa. Unakuta mtu unatembea kwenye pochi yako, unakuwa mara kwa mara huangalii, unakuta kuna vitu vilivunjika kipo mle. Hakikisha kitu chochote ambacho kina asili ya kuvunjika, hata kama kimevunjika kidogo, kiondoe kwenye pochi yako. Kama kuna kitu chochote kimechakaa, ni kitambaa, ni leso imechakaa, hakikisha unaitupa, unaweka nyingine mpya. Usitembee na kitu ambacho kimechakaa. Huwa kinaleta nishati hasi, kinaleta negative energy, kinaleta mikosi, unaambatana nayo unapokuwa popote unapokwenda. Pia hakikisha kwenye pochi yako au kwenye bagi yako unaondoa vitu vyote vyenye rangi nyeusi. Vitu vyenye rangi nyeusi huwa vinahusishwa na nishati hasi na mikosi katika imani za kitamaduni. Kwa hakikisha kwamba kwenye pochi yako mle haubebi vitambaa vyenye rangi nyeusi au kitu chochote chenye rangi nyeusi, unakitoa. Ondoa haraka kabla hujawa mtu wa majaribio kwamba niliambiwa lakini sikusikia. Kwa hiyo hakikisha umeondoa kitu chochote chenye rangi nyeusi katika pochi yako unayokuwa unatembelea kwenda kwenye mizunguko yako. Kitu kingine cha kuondoa ni pesa zilizochakaa. Inaweza zikawa pesa zilizochakaa au pesa ambazo hazitumiki tena, yani ina maana kuwa pesa zilizochoka choka yani. Pia zinaweza kuleta mikosi na kuleta bahati mbaya na kuzima bahati yako, yani ya kupata pesa mpya, yani kufanya ukapata pesa nyingine. Usitembee na pesa zilizokuta mtu pesa imechanika hata haitumiki tena, ipo kwenye pochi. Pesa za zamani zilishaishaga hata muda zipo kwenye pochi. Kwa hiyo hakikisha hautembei na pesa zilizochoka, zilizochanika kwenye pochi yako. Zinaleta nuksi, mikosi na bahati mbaya, na zinazima ile bahati yako nzuri ya kupata pesa mpya. Na kitu kingine ambacho unatakiwa kuondoa kwenye pochi yako, hakikisha hautembei na picha za watu ambao wametangulia, yani picha za watu ambao ni marehemu. Hakikisha unaziondoa kwenye pochi yako, kwa sababu zile picha huwa zinaleta hisia za huzuni. Hisia za huzuni huwa zitakufanya wewe utakuwa na huzuni, pia zitaleta bahati mbaya na zitaleta negative energy kwenye maisha yako. Kwa hakikisha hautembei na picha. Ndio tunawapenda watu wetu walioondoka, watu wetu wa karibu, lakini hakikisha ile picha unaiweka sehemu nyingine, lakini usiweke kwenye pochi ambayo unatembea nayo kwenye mizunguko yako unapokuwa unaenda kutafuta riziki zako. Pia kitu kingine ambacho unatakiwa kukiondoa kwenye pochi yako ni wallet yako au begi yako, ili kisiweze kuleta nuksi kwenye maisha yako, kuleta bahati mbaya, kufanya kukawa hufanikiwi, mambo yako yakawa hayawi mazuri. Basi ni tiketi za bahati nasibu ambazo umeshindwa. Unakuta mtu anabeti, sio anafanyaje, zile tiketi anazoshindwa anaziweka tu kwenye pochi yake au kwenye wallet yake. Basi inabidi vitu hivyo uvitoe. Vitu vingine vya kubahatisha vyote vinavyoashiria kwamba ulibahatisha ukashindwa, yani vinaashiria hasara, basi vinaweza kuleta mikosi. Kwa hakikisha umeviondoa vitu hivyo kwenye pochi yako haraka. Vitu vyote hivyo sita nilivyovitaja hapo, hakikisha hakuna hata kimoja kipo kwenye pochi yako. Na baada ya kuondoa vitu hivyo vyote kwenye pochi yako, basi unaweza ukawa sasa unasafisha pochi yako mara kwa mara, yani unahakikisha kuwa imepangwa vizuri, haina vitu visivyohitajika. Yani umeondoa fedha zote zile ambazo zimechakaa, umeondoa vitu vyote ambavyo havihitajiki, unaiweka pochi yako ikiwa iko vizuri, na unaweka vitu sasa ambavyo vinaweza kuleta bahati. Kuna vitu mara nyingi naelezaga vitu vinavyoweza kuleta bahati kwenye maisha yako, ndio utakuwa uviweke kwenye pochi. Na vitu hivyo ni kama vile sarafu, sarafu za fedha unaweza ukaiweka kule kwenye pochi yako, na vitu vingine vingi naelezeaga sana, unaweza ukasikiliza ukaelewa. Kuna vitu ambavyo ukiviweka kwenye pochi vinaleta bahati. Hakikisha kwamba unachagua vitu vizuri na vitu vyenye maana kuweka kwenye pochi yako. Sio kila kitu ni cha kuweka kwenye pochi. Chagua vitu vizuri vya kuweka kwenye pochi yako ili kuvuta nguvu chanya kwenye maisha yako. Lakini pia napenda kukumbusha kwamba hizi ninazoelezea hapa ni zinatokana na tamaduni na mila na ni mambo ya kiimani. Kwa hiyo ni muhimu kufuata kile unachokiamini wewe. Lakini ukifuata hizi, kwa sababu mila zetu sisi ni wa Afrika, zinaweza zikakusaidia na ukaondokana na bahati mbaya na mikosi na ukakaribisha nguvu nzuri kwenye maisha yako. Asanteni sana kwa kunisikiliza, lakini pia napenda kusisitiza kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.